Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana. Hongera kwa ushindi na hongera kwa kuingia kwenye hatua ya makundi barani Afrika.
Nilikuwa nakutizama kuanzia chini mpaka juu nione kama kodi za leo zimezingatiwa.
Kodi zilizingatiwa, unajua, unaona hii misuli. Unaona? Unaona? Ile kula nguzo ile. Ile kula besela ile ndio Stephane Aziz Ki magician, fundi wa mpira. Leo tumemkabidhi mechi na mechi ameipokea kijana, kaupiga mwingi, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kwamba Stephane Aziz Ki awepo mmoja wapo wa washiriki ambao watatufungulia mlango wa kuingia kwenye hatua ya makundi. Unajua miaka 25 ambayo tumemiss kucheza hatua ya makundi ya Champions League ya Afrika. Sisi kama mashabiki wengine tulikuwa wadogo, wengine walikuwa hawajawahi kuzaliwa hapa. Unaona Clement Mzize mwenyewe kaingia kambani Kigali, kaingia kambani hapa Chamazi, lakini ameivusha timu ye mwenyewe wakati timu mara ya kwanza inafuzu kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League alikuwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo hii ni record ambayo ameiandika kila mwana Yanga ambaye sasa yuko hai anafurahia mafanikio ya timu yetu, na mimi ni moja ya sehemu ambayo nimefurahi sana leo.
Kumzungumzia Mzize, performance yake kwa ujumla kwenye mchezo wa kwanza mlivyokutana na Al Merrikh na leo pia mchezo huu. Kwanza tumpongeze kwa magoli ambayo ameweza kuyapatia kwenye hii michezo, lakini performance yake kwa ujumla unaridhishwa nayo?
Top striker in Africa katika under 18. Yani katika kizazi hiki cha mastriker wote ambao unawaona wenye umri wa miaka 18 au tuanzie miaka 20 kurudi, top striker in Africa kwa sasa ni yeye. Yani hata ukiangalia statistiki zake kwenye Champions League ziko vizuri, lakini ukiangalia statistiki zake kwenye ligi kuu ziko vizuri. Kwangu mimi napenda kwanza namna ambavyo anajituma ofi, vile ile high pressing anayoifanya kwa timu pinzani, ina maana mabeki, goalkeeper Mzize hawakubali kuwafanya wawe free. Yeye huwa anataka awahalasi, awaletee yani changamoto ambayo unajua magolikipa na mabeki mara nyingi wanasema duniani ndio watu pekee ambao control yao huwa iko chini sana, ila eneo la idara ya kiungo na ushambuliaji ndio watu ambao wana control nzuri. Kwa hiyo yeye anatumia ule ujanja wa kwamba mabeki na magolikipa wanakuwa sio watulivu, yeye anawapelekea pressure, na unajua kishapa pressure ndio rahisi sana sisi kupata mpira. Kwa hiyo unaona alivyoingia yeye, alivyoingia Pacome, pressure ikaongezeka kwa timu pinzani, wanapoteza mipira kwa haraka, lakini ana uwezo wa kuruka header vizuri na kwa nguvu alizonazo usimtoe njiani, anaingia kambani kila kukicha. Sisi tuna enjoy, tuna striker ambaye amejifunza, amechukua mazuri kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, ameongezea, ameyaboresha na sasa hivi anakuwa bora. Tutafanikiwa sana kwa sababu tutakuwa naye kwa umri alionao. Labda wazungu watoke huko Real Madrid, Barcelona waje kubisha hodi, lakini katika bara la Afrika hapa sasa hivi sio rahisi sana kumwachia kijana wa umri ule, sio rahisi kwa president wetu.
Imani kubwa ambayo mko nayo mashabiki wa Yanga sasa hivi ni kutokana na performance ambayo mmekuwa nayo kwenye michuano iliyopita ya kombe la shirikisho mkafika mpaka hatua ya fainali. Lakini hii ni klabu bingwa, klabu bingwa ambayo ina timu kubwa zenye performance ya juu zaidi tunaweza tukasema. Mmejipangaje?
Mimi niseme tu Confederation imetugea confidence ya mashindano ya kimataifa vizuri, na ndio maana pale mwanzo nilikuwa nasema kwamba unaweza ukawa unapanga unachokitaka, lakini Mungu akakupa unachostahili kukipata. Kwa wakati ule tulikuwa tunastahili kwanza kupata confidence ya kucheza michuano ya kimataifa. Tumecheza finali ya Confederation na kwa sasa tuko kwenye Champions League. Wapinzani ni wa aina ile ile, lakini ni kwamba tu tulikuwa hatupo vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo confidence ambayo tumeondoka nayo kwenye Confederation ndio ambayo tunaingiza kwenye Champions League. Unaona mpaka sasa hatuja yani tumecheza michezo minne, tumeruhusu bao moja tu na sio la open play. Ni goli ambalo tumepigiwa la penalty, lakini timu bado inacheza vizuri, inashinda ugenini, inashinda nyumbani. Mwendelezo wa kushinda ugenini ni mzuri. Kwa hiyo confidence ambayo tunayo sasa hivi kwenye Champions League tumeshafikia yale malengo ambayo viongozi walikuwa wameyapanga mwanzoni mwa msimu kwamba tucheze hatua ya makundi atakuwa ni mafanikio. Kwa hiyo yatakayoongezeka sasa hapa tunaendeleza yale mwendelezo wa tulichokifanya last season. Kwa hiyo hapa tuna push, tunaipiga timu yetu iende mbele. Hapa sasa wanachama wamebakiza wao. Una pasipoti, tafuta pasipoti kwenye mechi tatu za nje, Za hatua ya makundi umekosa, nenda hata mbili kaisapoti timu. Tulichokifanya Kigali kile, wale jamaa tumewafunga kule goli mbili ndio ambazo zimetuvusha leo kwa haraka, kwa sababu walivyokuja tofauti leo, umeona mchezo umekuwa mgumu, lakini tumeshinda goli 1-0, tumeongeza idadi ya goli, tumefuka. Kwa hiyo hata kule tutakachokifanya ambacho ili kiwe bora kwenye hatua ya makundi, mechi hata katika mechi tatu hata mbili, mwanachama yeyote anajijua, mshabiki na mwanachama wa Yanga asikose mechi mbili za hatua ya makundi za game za away, kwa sababu za Lupaso kila mtu atahitaji kuwepo, lakini zile za ugenini tukivamia kambi za wageni, aisee, mimi nakwambia tutarudi na matokeo na tutaingia kwenye robo finali, nusu finali tukiwa wababe sana.
Unakubaliana na mimi nikikwambia kwamba hatua ya makundi, utakapoingia kwenye hatua ya makundi ndio ngumu zaidi kuliko huku ulipopo umetoka?
Tena mimi nikwambia hakuna hatua nzuri kama hatua ya group stage, kwa sababu una mechi tatu za kujiuliza nyumbani. Hata ukipoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili una nafasi ya kujiuliza, kujua unazichezaje mechi. Unapocheza group stage ni kama unacheza ligi, yani una control, yani wewe unachotaka ni alama tatu. Cha kwanza home ground, usipoteze mchezo wowote, yani kiwanja chako cha nyumbani. Lakini kwa timu kama ya Yanga ambayo ina uhakika kufanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini, kwa sababu tumeshinda mechi sita za ugenini zilizopita, mechi sita za ugenini zilizopita kwenye mashindano ya kimataifa, tukienda na ile ari ambayo tumetoka nayo, mimi nakwambia group stage ni nyepesi kuliko knockout stage.
Lakini kumbuka hii ni mipango ambayo kila timu pia ambayo inaingia kwenye hatua ya makundi na yenyewe inakuwa na mipango hiyo hiyo.
Ni kweli, lakini unazungumzia CAF finalist au mzungumzii mtu ambaye kamkumbe kwenye mashindano. Kwa hiyo sisi ni CAF finalist na tuna uwezo wa kulifanya hilo.
Nimejaribu kuangalia mchezo wa leo ambao umeondoka na goli moja pekee kwenye dhidi ya Al Merrikh. Umekiri mwenyewe kwamba mchezo wa leo Al Merrikh umekuja kitofauti na mchezo ukawa mgumu. Sasa unadhani kwenye hatua ya makundi itakuwa na utofauti kwa sababu kila mtu anatafuta alama tatu kwenye uwanja au kwenye mechi, kila mechi atakayocheza?
Ni kweli, lakini pia wakati wamekuja kwenye utofauti ni kwa sababu ya kwamba walikuwa hawana cha kupoteza baada ya kufungwa mabao 2-0. Lakini utofauti wa group stage, yani utakapokuwa umepoteza mchezo, mchezo mwingine unaoendea approach yake ni tofauti. Kwa hiyo sisi kila mtu tutamfunga kwa namna ambavyo yeye anakuja. Akija kwa kujilipua atakula chuma yake ataondoka. Akija kwa kubana ndio hivyo ambavyo atafungwa. Yaani kila mtu atakula dozi yake. Ndio maana leo umemwona ameanza Ducapel Moloko full time, lakini kule aliingia kama sabu. Yaani utakavyokuja ndivyo utakavodundwa.
Simba wanaingia dimbani kesho na wanili, una lipi la kuwaambia?
Wanacheza mashindano gani?
Klabu bingwa.
Bingwa wa wapi yeye? Yaani mimi nataka huo udadavuzi, kwa sababu unapozungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, mwakilishi kutoka Tanzania bingwa ni Yanga, si ndio? Na leo ndo amecheza, amewakilisha nchi. Madunduko wanacheza ligi ya mabingwa ipi kama bingwa wa wapi? Wao ni wao, wanatusindikiza sisi. Yaani huwa kuna bingwa anaenda kucheza ligi ya mabingwa, na ukimwona mwingine kutoka kwenye hiyo nchi anaenda kucheza ligi ya mabingwa, basi ujue yeye kazi yake ni kumsindikiza bingwa. Kwa hiyo wao wanatusindikiza na tayari sisi tushaingia hatua ya makundi, wao watajua wafanye sawa, wasipofanya sawa. Lakini tunachokiona Yanga itafika mbali sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa kile ambacho waliweza kukifanya kwenye misimu minne mfululizo kwenye michuano hii, kuna lipi ambalo linaweza likawafunza?
Hakuna funzo, kwa sababu hakuna kitu ambacho wao wamekifanya sisi hatujawahi kufanya. Kama ni kuingia group stage, sisi ndio timu ya kwanza kufanya hivyo. Ukitaka miaka ya nyuma sisi tumefanya 69, lakini ukitaka kwenye miaka ambayo Champions League ilikuwa imebadilishwa, wa kwanza sisi kufanya 98, wakafuatia wao 2003. Kwa hiyo hakuna cha kujifunza, hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya kama yani labda wao walichokifanya kikawa the best. Wao wamefanya vitu vya kawaida, sisi tunafanya extra. Sisi tunafanya extra. Kwenye Confederation hatua kubwa waliowahi kufika ni robo finali, sisi tumeenda mpaka finali. Lakini pia kwenye Champions League hatua kubwa wao wameishia robo finali, na msimu huu sisi tunaweza tukaifika semi mpaka kufika final.
Shukran God.
Siku mwema.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.